Bana, kutoka katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu mchezo anza tena. Bana, kutoka uwanja wa Uhuru, mchezo wa ligi daraja la kwanza umemalizika kati ya African Lyon dhidi ya Ihefu na Ihefu wameweza kukubali bwana kichapo cha magoli 2-1. Nipo na Beki Ali Ali. Mambo vipi mtaalamu?
Hapo hapo.
Pole na mchezo.
Asante, alhamdulillah, nashukuru.
Labda mlizidiwa wapi leo katika mchezo wa leo? Manake mnashika nafasi ya pili, lakini leo mmeweza kukubali kichapo na timu ambayo inashika mkiani mkiani huko.
Kwanza nashukuru Mungu kumaliza mchezo salama bila majeraha na wenzangu bila majeraha yoyote. Kupoteza mchezo ilikuwa sio dhamira yetu. Alafu usitoshe mechi za timu chini zinakuwa ni ngumu zaidi kwa sababu zinahitaji matokeo zijikwamue zisogee juu, hasa raundi ya pili kama hii hapa. Kwa hiyo hatukutaka kupoteza mechi. Kwa hiyo haina jinsi, kiufupi leo imekuwa sio riski yetu, basi mchezo umeangukia kwao.
Mnaweza kusema sasa kwamba ile manake katika mchezo uliopita mpinzani wenu naye alipoteza, hatujapata matokeo yake huko Tanga, lakini kama kashinda manake atakuwa anawacha pointi 4. Ndio tuweze kusema kwa maana hiyo sasa mmemwachia gepu kiurahisi aweze kusonga mbele.
Hatukumwachia gap kwa sababu huu ni mpira. Kwa sababu unaweza kupata matokeo sehemu yoyote. Kwa sababu mechi mbili zilizofuata tulijitahidi tukapata matokeo. Na hii tulikuja kwa kujitahidi kwa kupush kadri ya uwezo wetu kwa sababu tulitaka nafasi ya juu na dhamira yetu kwa sote kwa jumla ni ubingwa. Sio kushika nafasi ya pili wala ya tatu kwenda kucheza playoff. Kwa hiyo sisi mazumuni yetu ni kwenda kuchukua ubingwa moja kwa moja. Mbio bado zinaendelea. Kwa hiyo kila mtu atashika kijiti chake na kupambana. Ndio.
Tunataka uwaeleze hapa watazamaji wapenzi wa Ali Ali, wapenzi wa football, hali yako upo fiti sasa hivi kwa 100%, tunakuona unazidi kucheza, lakini kipindi cha nyuma upo KMC umekosa nafasi kwa muda mrefu sana. Amini ulikuwa majeraha yanakuandama, kwa maana ukiwa KMC Yanga ulikuwa unakosa nafasi kutokana na majeraha ya muda mrefu. Sasa hivi vipi hali yako ya kiafya kiujumla?
Sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na majeraha makubwa. Kwa mwaka mzima sikucheza mpira. Kwa hiyo nilikaa juu kwa sababu nilikuwa natibu majeraha, lakini sasa hivi alhamdulillah nisharudi kwenye mechi na kwenye game. Kwa hiyo sasa hivi watu wategemee kama nilivyokuwa mwanzo, nilivyokuwa, kwa sababu nisha recover, kila kitu kiko sawa.
Kuna mambo mawili nataka leo nitolee siri. Wakati tupo Mapinduzi Cup Zanzibar, watu walikosema ukikutana na Ali Ali jaribu kumuuliza hili swali. Wakati upo huku bara wenyewe wanasema ukija unaumia, lakini ukivuka maji kwenda kule ndondo unacheza sana. Yaani ukija huku unakuwa na majeraha kama hivyo unasema labda ulikaa mwaka mzima, lakini ukienda kule ndondo cup zote zile ulikuwa unapiga. Kulikuwa na nini huku ambacho kinakutokea kinakufanya ushindwe kucheza mpira, lakini ukivuka tu maji kule unaweza kucheza?
Hapo ni itikadi tu za watu. Lakini mimi hata kuumia niliumia Zanzibar. Sikuumia huku. Kwa hiyo kama wanaongea maneno hayo ni ya uongo, kwa sababu mimi wakati na saini nilikuwa nishaanza kurecover na nilikuwa nacheza mechi ili kwa kujiona nipo sawa sipo sawa. Hata daktari amenishauri wa kwangu mimi anza kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Sasa ndio maana wakawa wananikuta kwenye mechi hii fulani mechi hii. Sasa kuna siku naweza kucheza hata mechi mbili kwa kuangalia hali yangu vipi, nataka kurudi kwa spidi, kwa sababu ukiangalia bado kijana na nahitaji kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo inanikuta lazima watanikuta mule, kwa sababu ilikuwa bado sijasajili timu na bado nahitaji kurecover. Kwa hiyo wameongea tu, ni kawaida kuongea.
Tumalize na utanikumbusha wakati unakuja kutoka Yanga ulitoka Mwaduni stand?
Nilikuwa KMC.
Wakati unaenda Yanga ulikuwa KMC.
Yeah. Ndio.
Wakati unasajiliwa Yanga bwana, unasema miongoni mwa safari yako kitu ambacho kilikupeleka pale Yanga. Sasa hizo nakupa za mtaani. Sasa wewe kwa sababu mwenyewe wewe utatujibu.
Yeah. Wewe lete, no stress.
Maana watu wanasema bwana Ali Ali wakati anacheza nadhani ni stendi alijifunga dhidi ya Yanga. Wakati unacheza KMC ulijifunga tena staili ile ya mabao dhidi ya Yanga. Na watu wanasema bwana Ali Ali ana mapenzi fulani na Yanga, yaani kwamba ilikuwa kama mipango na ile ni sababu mojawapo ya kusababisha wewe kukupeleka Yanga, yani kama shukrani yao kwao. Wewe mwenyewe uko hapo unaweza kutuambia nini?
Unajua uwezo wa mtu haujifichi kwenye mpira. Ndio maana mpira unapokuwepo mmoja, mtu hawezi kuangalia mtu yuko mtupu. Lazima ataangalia mtu ambaye mwenye mpira. Kwa hiyo mtu akisema mimi nimejifunga, wakati tunacheza stand na Yanga, ilipigwa cross, nilienda kukaba, ile dash iliparaza kwenye goti. Kwa hiyo kwenda kuruka ule mpira mpaka ndani. Kwa hiyo ndio nimefungisha mimi au nimejifunga mimi? Hapana, ni mistake. Kuna wachezaji wanalipwa kwa wiki Ulaya. Na ukiangalia movement zao utasema mtu ana nini? Kapewa pesa ajifunge. Unajua Tanzania hatuwezi kuendelea kwa sababu ya itikadi kama hizi hapa. Nasema ukweli. Hatuwezi kuendelea kwa sababu unamfuatilia mtu kwa mechi moja kwa kujifunga. Wangapi wanajifunga? Ninja haje kujifunga.
Shai kujifunga.
Imetokea nini? Unajua mtu unaposemwa basi ujue kuna una kitu ambacho watu hawakipendi au kuna kitu ambacho wewe uzidishe.
Uko nacho.
Kwa hiyo mimi kuna kitu ninacho. Kwa hiyo lazima machoni mwa watu, lazima kila mtu ataniongelea. Kama usipoongelewa basi huna kitu. Lakini mimi napenda wazidi kuniongelea kwa sababu wananipa hope na nguvu ya kufanya kazi zaidi. Mimi sijali maneno sasa hivi. Najali kufanya kazi. Kwa mtu akijali akisema kajifunga mechi fulani, mechi fulani, mechi fulani. Wangapi wamecheza na Yanga waje kujifunga? Iwe mimi tu. Unajua itikadi nina kitu na ndio maana wanaongea. Ningekuwa sina kitu asingeongea.
Nani walaumiwe sasa? Maanake umesema hii imekuwa kama itikadi. Nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba hii dhana inaondoka?
Waswahili ndo tulivyo, tofauti na wazungu. Wazungu kitu kishatokea ni mistake, ni ball, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, tofauti na vitu vingine. Like, wenzetu wazungu wanaelewa hicho kitu. Sasa mimi kujifunga kwa siku moja imekuwa zogo. Hata ninapocheza mechi huwa napata ugumu zaidi ya washabiki. Umeona? Nenda fanya hivi, fanya hivi. Sasa mimi napata speed ile, napata morali ambapo wanapoongea, kwa sababu mechi nyingi tuliocheza huku za way wapi Mwanza, nilipata ugumu mechi ya Gwambina, mfuate huyo ye hivi zogo, lakini nanipa hope na nazidi kufanya vizuri kwa maana
Na wakati mwingine hawajui mpira kukuzidi wewe. Yaani wewe unajua kuliko wao, ndio maana unafanya kazi hiyo.
ndio maana sasa unajua kwenye mpira ukizidi kuonekana mtu anakusema basi ujue una kitu.
Ndio. Cha mwisho cha kumalizia tathmini yako, namna ambavyo unaitazama ligi kuu, mzigo umewekwa wa kutosha sasa hivi. Kama EF itapanda, mnadhani mnaweza kucompete katika ligi kuu ambazo udhamini umeongezeka zaidi tofauti na misimu ambayo miwili nyuma?
Tunaweza kwa sababu ligi kuu sasa hivi ni nzuri, kwa sababu wadhamini wamejitokeza, alafu hata ukiangalia kuna wachezaji wazuri na ligi pia ngumu, sio kirahisi unavyochukulia, kwa sababu ukipata pointi 3 unasogea, unavuka hatua 3 mpaka 4. Sasa unatakiwa ufanye kazi ili upate kusogea yale maeneo ambayo unahitaji. Na mwaka huu ukishuka, yani huku chini huku kugumu sana.
Huko ni balaa.
Huku balaa mpaka kupandisha timu ije Premier. Yani ni shughuli sana, yani sana, sio mchezo.
Kila la heri bwana. Nimefurahi sana kuzungumza na wewe.
Okay, poa sana. Okay, shukrani sana, haina shida.